Bali warudie. Leo na habari njema juu ya mipango, juu ya mikakati, juu ya maono ulionayo. Najua liko jeshi ambalo limejipanga ili kuzuia mwanangu, liko jeshi ambalo limejiandaa ili usivuke, lakini asubuhi ya leo natangaza kwa ujasiri, huyu Mungu aliyeniita niko mahali hapa Kiponza, nitasababisha uvuke kwa jina la Yesu, nitasababisha uinuke kwa jina la Yesu. Mungu aliyenichagua, hautaangamia wewe, wataangamia wao. Hautapotea wewe, watapotea wao. Hautaangamia wewe, wataangamia wao. Walipanga mabaya, mabaya yataenda kwao. Walipanga ufe, watakufa wenyewe. Mungu ameniinua Kiponza, Mungu ameniamini, na wewe una imani na mimi, nitakuvusha kwa jina la Yesu. Nasema nitakuvusha, nasema nitakuvusha. Wana wa Israeli waliona shaka kwa Musa, Mungu akasema msimwonee shaka Musa, maana nimemwita mimi, lazima wavushe. Na hapa Kiponza leo naongea, kila aliye mji wa raha hapa atavuka kwa jina la Yesu. Ya. Naongea na watu wanaonielewa hapa. Bwana amekusudia mema kwako. Waliokusudia mabaya, hayo mabaya yatawaendea wenyewe. Nasema mabaya yatawaendea wenyewe. Walipanga ufe leo, watakufa wenyewe. Farao na jeshi lake wataangamia wenyewe. Leo natangaza kwa ujasiri wote ya kwamba wanaokufuatilia, wanaokuwinda wakauawe wenyewe. Sioni kama naongea na watu hapa. Sioni kama naongea na watu hapa. Yuko Mungu aliye hai, yuko Mungu aliyekuchagua, yuko Mungu aliyekuwezesha, yuko Mungu aliyekuokoa.